Kutokea viwanja vya Amani Stadium, mchezo wa Yanga dhidi ya KMKM umemalizika ambapo Yanga wameweza kuibuka na goli 1 dhidi ya KM. Mara baada ya mchezo huo kwisha, mashabiki wa Yanga bana huwa hawakosi la kusema, na haya ndio ambayo yaliyoibuka mara baada mchezo huo kwisha.
Tuna tabia moja, hatuachi kombe lolote, liwe la mbuzi la kuku, akijichanganya tunachukua makombe yote.
Yote mnabeba. Ligi kuu kama mmewasha moto vile.
Hiyo imeisha 50 kwa 44. Difference point, point 6.
Bado mechi. Hesabu point 6.
Point 6. Hapiti mtu pale.
Yes bado mnaishia nao.
Unbeaten, no, unbeaten tulishia kwa Ihefu. Tukapumzika. Tumeanza unbeaten mpya mpaka kombe linaisha. Alafu angalia kikosi cha leo. Kikosi cha leo ameingia first 11 Mwamnyeto tu.
Peke yake.
Tuna pointi 3. Singida na 3. Si ndio? Mechi ya mwisho tunacheza naye. Hatuumizi kichwa, tuna draw tunaondoka. Mnyama kesi imeisha. Azam tukutana naye anakufa. Kwa kifupi kombe hili tunachukua, ligi tunachukua.
Kwa mnyama ende kama anapanda boti vile.
Na washapanda.
Washapanda tayari.
Sema tiketi, sikiliza, tiketi zimeisha.
Bado bana boti bana.
Apande boti vipi?
Unasikia? Tiketi zimeisha, wengine wanaogelea.
Anapanda Gwanda, anapanda Gwanda kwenda Dar, hawezi kupanda boti, hana hela hiyo.
Kaka, nikwambie kitu kimoja.
Atapanda Gwanda kwenda Dar, ataondoka na boti ya Tanga le.
Mwambie.
Mpera mpera, masaa 12 ataelekea huko.
Unasemaje?
Nakwambia hivi, hana hela, naogopa kupanda boti ya Azam ama Zanzibar Festival. Hiyo hiyo atapanda Tanga usiku mdogo mdogo, mpera mpera, ataelekea Dar es Salaam.
Tutapitia Tanga.
Kwa Simba hii kabisa.
Hiyo hiyo hapa Zanzibar.
Kosa hela za boti bwana. Kosa hela za boti.
Hivyo hivyo atapanda, ataenda
Wapi Mo kashaondoka? Mo hayupo.
Bado yupo sawa.
Yuko wapi? Sikiliza, hebu sikiliza.
Unaona wanasajili.
Mo kaondoka, Babra kaondoka, B21 hakuna. Pale kuna watu hawana mshahara.
Walikuwa na mkataba na yule Mbeti yule akasema.
Hawajasaini, umeuona? Hela imewekwa kwenye benki gani?
Hawana mshahara. Simona yule kocha mpya yule.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanadai pale mshahara kimya kimya za ndani na kupa za Rikadi Momo.
Za ndani.
Kuna watu wanadai mshahara mzee. Muda si mrefu. Chama hajui mpira, angekuwa anajua tungemchukua. Ila kidogo anamkata nani namba pale Chama? Kuna Aucho chini. Mudathiri haya umemuona kashaingia. Pale mbele kuna fundi Azizi Ki. Hapa nyuma kuna fundi mmoja anakaa anacheza beki alafu anacheza kiungo.
Wanawajua, wanawajua, achana nao, wanajua.
Sikiliza, Yannick Bangala katika brother nani anakuja kumtoa nani Chama pale?
Hamna.
Kwa kifupi ni hivi, Simba hawana shughuli.
Kabisa.
Azam hawana shughuli. Miaka 5 Simba hatufungi. Miaka hii brother, hii sura si unaiona?
Mitano.
Miaka 5 Simba hatufungi.
Mimi naongea hivi.
Nitafute kokote.
Imeisha hiyo. Mimi naongea hivi.
Miaka 5 mimi nimemaliza.
Mzee wa boti.
Mimi naongea hivi kwamba Simba watarudi Dar es Salaam sio kwa boti, watajisikia aibu. Wataenda Dar es Salaam na boti ya Tanga usiku mdogo mdogo, wataelekea Dar es Salaam. Hawawezi kuondoka na boti, wanajisikia aibu. Hapa Zanzibar hatutetemi wala nini, hapa ni ushindi. Kutetema tunatetema kwenye kombe.
Unadhani wao wamefeli nini?
Nani? Hajui. Hajui tu.
Mzima haijui kabisa.
Hajui. Kama anajua ndiye alishinda. Tumepanga kikosi kidogo na tumeshinda. Unajua unapopanga kikosi kidogo, ukishinda utasema nimepanga kikosi kidogo na nimeshinda.
Mbona nyinyi mmeshinda dakika za jioni sana?
Kwa sababu hatutaki tuambiwe kwamba sisi mechi tumenunua.